Acha nisimama hapa nikuone. Nikikuona tu nitakutaja jina na nitakutoa. Mama, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nadhani mnanijua wote.
Usipige mtoto chini.
Kwa majina ni Anastasia Oteba.
Sawa.
Nimetembea na familia. Nataka kurudishia Mungu shukrani kwa kunipa mtoto. Nilikuwa nimetamani mtoto hadi nikaambia pasta, naomba tu Mungu anipe mtoto wa kike. Naye akaniambia utapata. Nashukuru Mungu kabisa, alinipea ndio yangu ilitaka. Isitoshe, wamama wa hii kanisa na washukuru mmenishika mkono. Nyinyi ni wazuri, mzidi kuwa na hiyo moyo hadi kwa mwingine. Sina mengi ya kusema, bali naomba Mungu apate fanya nini? Kutuneeme. Kwa yule mwenye anatamani mtoto, hata Mungu atakupa. Ni hayo tu.
Amen. Baba, tusalamie tu.
Praise the Lord. Kwanza kabisa Pastor, napenda kutoa shukrani kuu kwako na kanisa kwa jumla. Mnanisikia? Yes. Okay. Pia nashukuru kwa ajili ya viongozi wa hii kanisa na washiriki wote, hasa kwa siku hii kuu ambayo tumejumuika pamoja. Ni siku 86 tangu huyu mpendwa azaliwe. Kwa hivyo zimebaki siku 4, sio? Nafikishe miezi mingapi? Miezi 3. Kumaanisha ya kwamba tumekaa away kwa sababu yake kwa huo muda wote ambapo amekuwa. Lingine ni kwamba kupitia kwa sala zenu, huyu dada Roho mke wangu alizaa bila kuwa na matata yoyote ya kiafya. Mpaka leo hii hajawahi pata tena matibabu ya kidharura yoyote. Pia mtoto ni vivyo hivyo. Inamaanisha ya kwamba kupitia kwa imani yenu na kwa imani yetu kama jamii, Mungu ametenda makuu. Na shukrani kuu. Ye amewaambia kwamba ye aliomba basi apate kumwombea azae mtoto wa kike, sivyo? Si alisema hivyo? Lakini mimi nasema nilimwambia uzae mtoto wa kike, uzae mtoto mvulana, wote ni watoto. Sasa yeyote yenye Mungu atakujalia, huyo ndiye tutakayempokea kama mtoto wetu, mtoto wetu. La pili ni kwamba mimi nilimweleza ya kwamba apate kuiga mfano wa Mama Maria katika Biblia, mama ya Yesu, sivyo? Licha ya yote yenye Mungu aliweza kumnong'onezea katika kabla Yesu hajazaliwa, Yesu alipozaliwa, yote aliyaweka kama siri. Aliweka kama nini? Siri. Siri. Unajua hakuna siku yenye aliwahi kusimama hapa nawaambia kwamba tayari yeye ni mjamzito. Aliwahi? Kwa hivyo mfano inawaambia ni kwamba lolote lile lenye Mungu analotutendea jinyenyekeze, sababu baadhi yetu tuna ule moyo wa kufanya nini ya wazungu anasema brag, eh? Na tunaanza kujionyesha mbele ya watu ya kwamba we sasa umetoka katika hiki kiwango umeenda kiwango kingine. La, kuwa mnyenyekevu na Mungu atakutendea makuu katika maisha yako. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi ni shukrani kuu ya kwamba tumejumuika naye, niko hapa kwa ajili ya kumtolea Mungu shukrani na kumtolea huyu sadaka yangu ya kwanza katika hili kanisa na maisha yetu kwa jumla, tuweze kufanya nini? Kuyakabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nasema asante. Na Pastor, asante sana kwa malezi yako ya kiroho ambayo umetupa, pia malezi ya inaitwa moral, eh? Eh, no, sio translation nitakuja. Moral support, manake ule mwanana ambao umetupa sisi kama familia, mimi nasema asante sana. Kwa hivyo nakukabidhi usukani.
Haya yote.
Amen.
Yes.
Asante. Kwa nini umekimbia kuleta hii kitambaa, hii kikapu?
Alikuwa amenituma.
Eh?
Alikuwa amenituma.
Usiaifanya siku ingine. Sawa. Naomba msonge tu mbele kidogo tu.
Ningemshikia.
Sababu ni kwamba dada, sababu ni hii. Watu wakiwa katika maombezi ama wanaenda kuwaombea na mtu akimbia akuje huku, unaweza kuwa na nia mbaya kwa maisha yake na ukuje uharibu mambo yake. Si tu umefanya hivyo, lakini si vizuri. Sawa sawa.
Sawa.
Yes. Ningependa unifungulie maandiko matakatifu. Luka.
Maandiko inasema hivi: Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyefungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Yes. Inua mikono yenu juu sisi wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu Yesu uliye hai, niko chini ya miguu yako Mfalme Yesu, kwa maana wewe ni Alfa na Omega, muweza yote, mfalme wa mbinguni. Baba, ninakuita nikisema ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Baba, jinsi nimepiga magoti haya nikiwa na mtoto Silvia Mtakatifu Yesu Kristo uliye hai. Baba, ninakumbuka ya kwamba Elisabeti alipokuwa na ujauzito, Bwana Yesu Kristo uliye hai, wakati alizaa mtoto, Baba, walishangaa sana. Kristo uliye hai, mtoto Silvia, Bwana Yesu, niko chini naye miguuni mwako Baba, nikitangaza jina Silvia litanawiri katika mataifa, litakubalika mahali pote, hata mataifa ya nje litakubalika. Kristo uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai, bali ninarudi kinyume na nguvu zote za giza, madhabahu yote ya giza, madhabahu yote ya ukoo, damu yote ya familia, damu ya mama mzazi, damu ya baba mzazi, damu ya nyanya, damu ya babu, damu ya wachomba, damu ya shangazi, ndani ya kifamilia, hiyo madamu, hiyo madhabahu ninaharibu yote, hiyo madhabahu naharibu yote, hata kwa majina yote waliomwekea, ikiwa ni watu waliosumbua, watu wa roho mbaya, watu wa kuhangaika, hiyo majina yote mbele yako Baba wa mbinguni, jina Silvia nalitakasa mbele yako, kila macho mbaya ya wachawi, ya waganga, wengine ni marafiki wanafiki wanaotembea na uchawi wao, maungu Yesu zao, kila mifupa wanayerushia watoto wa mama yake mzazi, wanamrushia mifupa ndani ya matiti, watoto wakinyonya wanakonjeka. Hiyo nguvu natawanyisha, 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 natawanyisha. Roho Mtakatifu shuka sasa ndani ya Silvia, ndani ya Silvia, ndani ya Silvia, ndani ya Silvia. Roho Mtakatifu shuka, muongoze afike mbali, afike mbali. Kama mamake hakufika mazuri, hakufika mahali pazuri, mtoto afike. Kama ni baba hakufika kuzuri, mtoto afike. Silvia afike, Silvia afike. Asante Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Silvia, Bwana Yesu, ninamtakasa mbele zako, ninamtakasa mara tena, namtakasa tena Yesu. Mtoto Silvia namtakasa mbele zako, akubalike mbele zako, au mtoto wa kuingia kanisani katika masomo yake nyota yake ing'ae. Asante Mtakatifu, kila madhabahu yote ikashindwe, madhabahu ya Waluhya ikashindwe, madhabahu ya Wateso ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, Namtakasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Asante. Wanasemanga na pia nani? Baba. Simama pia tena anaweza sema tu nipe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipe papa kwa sababu unaweza pea mama. Unaonanga wa mama saa zingine wanatoroka na watoto. Sasa huyu si wako utoroke naye uende naye wapi? Wacha baba achukue mtoto. Sasa shida watoto wadogo nashindwa kupeana. Lakini bora tu afike salama kwa mikono ya baba. Yes. Amina baba. Amen. Asante. Haya, nataka tuamini tena tushukuru Mungu. Baba, nimekushukuru kwa maana wewe ni Mungu. Mtoto huyu abarikiwe na wazazi wake, kwa maana unawajua. Nena mema ndani ya mioyo yao, kwa maana wewe ni Mungu. Safari yao ibariki na uitakase. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Haya, neema ya Yesu itoshe na mtoto huyu amiliki siku zote katika mataifa, ulimwengu ikamkubali kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Hebu angalia huko wakopea hata shilingi 10. Mimi niliwaambia.